To my channel. And also press this bell icon.
Unaenda na vikosi gani kwa Simba na Yanga?
Okay. Kwa upande wa Simba kama kawaida golikipa ni Kamara. Namba 2 mimi naamini kwa jinsi alivyocheza bwana mdogo Anthony Mligo ataanza ule upande. Ataanza. 4 na 5 bila shaka yoyote Rushine De Reuck ataanza. Sasa kati ya Abdurazak Hamza ama Chamou Karaboue, mmoja wapo lazima apache naye. Si mna vizuri? Kwa sababu panga pangua hivi sasa huwezi kumuondoa Rushine De Reuck kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu ndio beki ambaye amekamilika zaidi kuliko mabeki wote Tanzania. Ana kila kitu. Lazima aanze na mtu pale. Fullback namba 2 Shomari Kapombe, unachaje kumpa na akapewa Usinga? Kwenye double pivots Yusuf Kagoma, panga pangua. Na kwa namna ambavyo alivyoperform Nabi Kamara na kwa namna ambavyo alivyoperform Yusuf Kagoma kwenye mechi hizo, wanaweza wakacheza pacha pale. Utabiri wangu yani. Nabi Kamara weka Yusuf Kagoma. Kushoto Elie Mpanzu Kibisawala. Nyuma ya mshambuliaji Jean Charles Ahoua, kulia Kibu Dennis, namba 9 Steve Desse Mukwala. Yanga anatokaje kaka kwenye hicho kikosi tarehe 16?
Kesho hiyo.
Kesho hiyo tunaweza tukawasachi, watakuwa na ilizi. Sio bure.
Sawa sawa.
Si mna vizuri? Alafu huko nje wakina Morris Abraham, kama haitoshi pia Suleiman Mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji kuja kumreplace, umeona? Wakina Neo Maema. So binafsi kwangu mimi tunaenda kushuhudia mechi bora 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 sana. Kama makocha watakuwa wametutendea haki kutengeneza rhythm ya vikosi vyote viwili. Kwa Young Africans, kikosi mtoa roho kwa Simba Sports Club kama kawaida Djigui Diarra kwenye eneo la goalkeeping, lakini namba 2 atacheza Israel Patrick Mwenda, namba 3 atamaliza Shadrack Boka Isaka Isaka kwa sababu ya uzoefu. Shabalala ndio fullback bora hivi sasa Tanzania, lakini kwa sababu amemkuta Shadrack Boka, sidhani kama mwalimu anaweza akaopti kwenda na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini sio kwamba eti Mohamed Hussein Tshabalala hana uwezo na quality ya kuzima kwenye dabi, ana huo uwezo wa kuzima kwenye dabi, lakini kwa sababu amemkuta, obviously ataenda naye huyo. Sibula vizuri. Kwenye eneo la backline mimi naamini kabisa Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job watazima. Labda ni kwa sababu wamecheza, labda mwalimu labda achukulie wamecheza mashindano ya chani, labda uchovu na nini na nini. Inawezekana akaingia hata Frank Hansiki. Lakini kiuhalisia lazima Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job wanazima. Kwenye eneo la kiungo Duke Abuya, simula vizuri, Musa Balakonte, hawa mimi naamini wanaanza kwenye eneo la kiungo cha chini. Simula vizuri. Kushoto Pacome Zouzoua, unanielewa vizuri, Max Nzengeli, watu wanasema Dumbia. Mimi simuoni Dumbia akianza kwenye mchezo huu. Namuona Max Nzengeli akicheza ile wanasema ile pyramids inakuwa ni ya Bala Conte, Duke Abuya na Max Nzengeli. Alafu kulia anaweza kaanza Clement Mzize. Alafu juu ni Prince Dube. Hicho ndio kikosi mtoa roho Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa upande wa Simba, Kabwe, tuangalie kwa eneo la waamuzi. Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga, msaidizi mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Panga, mwamuzi wa akiba Ramadhani Kayoko, mtathmini Wa waamuzi Sudi Abdi. Kayoko, Msaidizi Arajiga, Dimba katikati.
Arajiga ni mwamuzi bora. Mmoja kati ya waamuzi ambao niliwahi kuwatabiria makubwa sana hata kabla ya watu kumjua, watu hao wanapiga piga kelele hivi sasa. Mimi niliwahi kumtabiria Ahmed Arajiga kwamba atakuja kuwa bonge moja la mwamuzi kutokana na ile calmness yake, mtulivu, hana papara, umeona?
Mechi kwa mikono salama.
Yeah. Binafsi kwa uwezo sina shaka kabisa na Ahmed Arajiga.
Okay.
Ila kitu pekee ambacho kinanipa wasiwasi, mechi ya mwisho imechezeshwa na waamuzi kutoka wapi? Kutoka nje. Simula vizuri. Kitu ambacho watu wanapaswa kukiacha ni kulinganisha performance ya Ahmed Arajiga na wale waamuzi kutoka Misri. Wakija kuifananisha performance ya Ahmed Arajiga na wale waamuzi kutoka Misri, kaka Ahmed Arajiga watamkaanga. One of the best referee ambao tuliokuwa nao mpaka hivi sasa kwenye mpira wetu, uweze acha kumtaja Ahmed Arajiga. Lakini Simba na Yanga wana kasumba. Simba na Yanga hawapendi wakifanya kosa Simba, mwamuzi atoe adhabu. Akifanya kosa kwa upande wa Yanga, mwamuzi atoe adhabu. Na kibaya zaidi, Ahmed Arajiga anaingia kwenye huu mchezo watu wa Simba wakiwa wanamchukia. Kibaya zaidi, first official ni Ramadhani Kayoko, watu wa Simba wanamchukia. Simula vizuri. Kwa kuelekea huu mchezo, pressure ni kubwa sana kwa waamuzi. Pressure ni kubwa mno. Na hii pressure nyingi wangepewa hawa waamuzi wetu kuliko kuwapa waamuzi kutoka wapi? Kutoka nje. Mliwapa waamuzi kutoka nje ile mechi, alafu hii hapa ya Ngao ya Jamii mnawapa waamuzi wetu. Licha ya ubora wa Ahmed Arajiga, mimi nakuhakikishia tutegemee lawama nyingi sana
Sawa sawa. Kwenye dabi hii.
kwenye dabi hii. Tutegemee lawama haswa kwa upande wa Simba ambao kiuhalisia ni kama vile imani na Ahmed Arajiga na Ramadhani Kayoko imefanya nini? Imeondoka. Lakini mimi nimuombe Ahmed Arajiga, tunataka aisimamie hii mechi kwa ubora mkubwa sana ili tuone mechi bora.
Sawa sawa.
Tunataka asimamie sheria 17. Tunataka tuone football ya kweli. Hatutaki kuona mazonge mazonge. Hatutaki yeye baadaye baada ya mechi Ahmed Arajiga ndo awe mjadala badala ya kuchambua vitu vya kiufundi. Badala ya kumchambua Nabi Kamara, badala ya kumchambua Pacome Zouzoua, tunaanza kumchambua nani? Ahmed Arajiga. Onyo pia kwa mashabiki. Yanafanyika maamuzi ya kweli au sometimes ni maamuzi inawezekana labda kibinadamu anaweza kakosea, ambapo kiuhalisia inatokea tu kwa mwamuzi, kwa sababu hata waamuzi wenyewe barani Ulaya, waamuzi wakubwa kina Anthony Taylor wanakosea, si mla vizuri. Nyinyi mnageuza yale makosa yake kama sehemu ya kumwadhibu. Mimi siwezi kukubaliana na hicho. Nitasimama na Ahmed Arajiga kama nitaona hili ni kosa la kibinadamu na amekosea bahati mbaya.
Sawa. Kabla nataka tumalize na ile hapa. Mwamba Jayrutty ametoa ahadi ya shilingi milioni 100. Dakika moja, hebu zungumza. Unaonaje hapo? Mnyama Simba anaweza kuondoka na matokeo?
Ni vizuri. Nyama Simba anaweza kaondoka na matokeo. Kwani watu hawaamini Simba kumfunga Yanga?
Na
Binafsi mimi sioni, yani unajua ndo mimi nashangaa eti afu watu eti ukisema eti Simba anamfunga Yanga, eti watu eti hawataki. Sasa ndo mpira wa miguu, yani wewe hutaki nini? Yani that is football bro.
Kwa hiyo hii milioni 100 itaongeza.
Kaka, always Simba na Yanga kwenye mechi zao always hizi motisha bonus zinakuwa gaepo. Nafikiri hichi ni kitu ambacho Simba inawezekana kwa kipindi fulani hapa katikati walikuwa wamekikosa kuelekea mechi kama hii ya dabi. Kitendo cha Jayrutty kutoa milioni 100 kinaweza kikaongeza morali, kikaboost ile morali. Hata mechi ya mwisho ya maamuzi ile ya ligi kuu, si ulisikia hawakuweka bonus, vurugu na nini, si unakumbuka zile? Lakini kuelekea mechi hiyo wameweka bonus, hamasa ni kubwa, tajiri kaenda kukutana na wachezaji na kadhalika. Kuna eneo Itaenda kuboost morali ya wachezaji wa Simba na kwenda kupambana. Kaka, wewe angalia mechi za Simba na Yanga sasa hivi. Morali ya Young Africans inaonekana kuwa kubwa zaidi kuliko ya Simba. Hata kujituma kwa wachezaji, viongozi wanakuwa wanawekea userious huu mchezo kuliko hata viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba.
Sawa sawa.
Kwa binafsi kwangu mimi, kitendo cha kuwawekea milioni 100, Mo kukutana na wachezaji, uongozi kuzungumza na wachezaji, inakuonyesha userious zaidi kuelekea huu mchezo. Ni kwamba Simba na wenyewe pia wanafanya nini? Wanautaka huu mchezo kwa sababu wamechoka uteja kaka. Mara tano. Kaka wamefungwa mara tano, ni kumanuliwa tu wa. Mara tano wa.
Sawa sawa. Bana Kabwe, nikushukuru sana ndugu yangu.
Tari. Nashukuru sana ndugu yangu.